Mke wangu mama Kijacho, naona leo umenikalia mlangoni kama mlinzi vile. Hebu ngoja niamini atenge.
Nimekaa tu hapa nje mume wangu.
Ah, sawa, niambie mke wangu.
Mume wangu, siku za kujifungua zimekaribia. Hivyo naomba muda mwingi sana kuwa na wewe. Maana nimekuwa nikiota ndoto mbaya sana na za kutisha.
Mke wangu, wewe tayari mama Kijacho unaniletea katoto. Kwa hiyo mawazo husababisha kuleta ndoto ambazo sio za msingi. Ningekuomba uvumilie tu mke wangu kulingana na hali yako kwa sasa.
Lakini mume wangu, ndoto zingine huwa zina maana.
Sasa mke wangu, ndio kwa hizo ndoto zako za uoga.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ah, nashukuru mke wangu. Acha mimi nifike shambani bwana. Si unajua shughuli za hapa kwetu kijijini kwetu bwana. Bila kilimo hakuna.
Tungeenda wote lakini hali yangu hairuhusu. Usichelewe mume wangu.
Wewe pumzika tu mwa watoto. Acha mimi nifike shambani bwana.
Sawa mume wangu, usichelewe.
Mke wangu utakuchelewesha nini mke wangu?
Wanachama wenzangu, nimewaita hapa, kuna kikao cha dharura. Kikao hiki kinahusu utoaji wa damu na nyama. Sasa ni wakati wa Masudi kutoa damu na nyama. Mnaonaje wanachama wenzangu?
Ni kweli mkuu. Tena kwa kuwa toka mtu mdogo mimi nitahitaji nyama na mifupa.
Mkuu, kwa hili mimi naunga mkono. Tena naomba nimchinje kwa mikono yangu mwenyewe.
Kaka, nimekuita hapa nahitaji ushauri wako wa hali na mali kaka.
Ushauri gani tena huo?
Kaka, kama unavyojua shemeji yako ni mjamzito. Lakini ukiachana na ujauzito, kuna jambo au tatizo ambalo mimi mwenyewe kutoka moyoni mwangu na kichwani kwangu linanichanganya sana kaka.
Poa. Poa ndugu yangu. Poa kaka. Vijana, si vijana kweli bangi bao.
Ni muda wako wa kutoa sadaka na ni lazima utoe za kwetu ulikula.
Mkuu, kwa sasa naomba mniache na maisha yangu. Sihitaji kushiriki chochote cha kusema mambo ya kushirikina. Mniache na maisha yangu.
Unajifanya unajua.
Nitakao kuwa naliwe. Naombeni mniache.
Shangwe.
Be mume wangu.
Mimi nataka niingie hivi kwa shamba letu la bondeni kule nikaangalia mazingira. Unajua jana mvua imepiga kule. Kwa nahisi kuna maji yatakuwa yameingia kule shambani.
Sawa mume wangu, usichelewe.
Haina noma, wewe baki hapa unatengeza mazingira ili nikija upate chochote, sio unajua?
Sawa, ngoja niandae uji. Ukirudi at least upate uzito.
Haina noma, haina noma. Fanya fanya sasa.
Ah, usichelewe.
Poa, haina noma.
Kwa nini mamangu ilimfanya mimi nikaa kwenye chama hichi cha wachawi? Leo hii sioni faida yake yote ile. Familia yangu kwenye wakati mgumu, napitia misukosuko. Nimetambua sasa uchawi hauna maana yoyote, na sioni faida ya kuendelea kuwemo humu. Mwenyezi Mungu nisaidie, wachawi waweze kuiepusha familia yangu. Mwenyezi Mungu epusha kiumbe changu kilichopo kwenye tumbo la mke wangu, pia mwepushe mke wangu aweze kuwa salama.
Dadangu, toka nimefika hapa naona kabisa upo sawa. Tatizo ni nini?
Ni kweli kaka yangu, lakini mimi sipo sawa.
Dadangu, tumezaliwa wawili tu, mimi na wewe, wewe na mimi. Funguka dadangu.
Ni kweli kaka yangu, mimi nina matatizo. Kiukweli nimekuwa nikiota ndoto za ajabu sana za kutisha, lakini nikimwambia mume wangu hata ajali, yeye anagomba tu. Kiukweli nachanganyikiwa.
Hili ni tatizo ni kubwa dadangu, ila usijali, huu mchezo niachie mimi,
Unamaanisha nini?
utaelewa tu, niachie mimi. Nimekuita hapa ili tuongee na tujadili vizuri.
Nakusikiza vizuri bwana shemeji.
Najua fika kuwa wewe upo kwenye chama cha wachawi, ila endapo ukinieleza vizuri naweza nikakusaidia.
Naomba tuheshimiane bwana shemeji. Leo hii nimekuwa mchawi. Sihitaji kusikia chochote kile kuhusiana na habari zako za kishirikina. Umenielewa vizuri bwana shemeji?
Sawa. Sasa wewe si jeuri, tutaona kama hiyo nyama mnayosubiri italiwa.
Oa ndugu yangu.
Ah, niambie ndugu yangu.
Da, za shughuli kwanza.
Shwari, mambo yasemaje?
Da, imekuwa kama bahati kukutana na wewe. Naomba unisikilize kwanza, naomba unisikilize kwanza.
Ehe, niambie. Niambie.
Kaka, nimekuja nahitaji msaada wako haraka sana.
Hem, tukae kwanza.
Ila kwa muda huu nimekuja naomba usaidie njia kutoka kwenye chama cha wachawi.
Ina maana kumbe nani mchawi?
Ndiyo. Na kifupi sijaona faida yake na mpaka sasa nahitaji kutoka ndugu yangu.
Sasa kwa nini uliamua kujiunga na chama cha wachawi?
Ni story ndefu. Ila kifupi mimi kuwa kwenye chama cha wachawi nimelisi kutoka kwa marehemu mama yangu.
Ina maana sisi kumbe yale masuala yanaendelea hapa kijijini naona husika ndugu yangu.
Kuja kwangu mimi nahisi kwamba ndio sehemu sahihi ya kupata msaada. Isiwe nawe ndio mtu wa kunisimanga tena.
Nitakusaidia tu kama kweli umeamua kutoka huko kwenye hicho chama.
Basi sawa, mimi nitashukuru ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu, sema nini? Ngoja niendelee hapa na shughuli yangu hapa.
Ah bwana, mimi nilikuwa lesi kuja kukutanga mwenyewe.
Haina noma, tunakimbizana kukimbizana na jua hapa.
Ah, shughuli njema.
Haina noma.
Nimekuita hapa kujadili swala la Masudi. Masudi amekuwa changamoto. Masudi anatuzungusha. Masudi amegoma kutoa kafara.
Ni kweli. Tangu ifike zamu ya Masudi kutoka kafara anatuzungusha. Wakati zamu yangu kutoka kafara, Masudi kula miguu na mapaja ya baba. Na yeye ni lazima atoe.